Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Unapata thawabu, na sio kusoma aya. Ukisoma harfu moja unapata malipo 10, ukisema alif unapata malipo, lam unapata malipo, na mim unapata malipo. Msimu ambao usiku wake wa kwanza unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha kanat awwalu lailatin min Ramadan sufidat shayatin wa maradat aljinn wa ghulqat abwabu an-nar falam yuftah minha babun wa futihat abwabu al-janna falam yughlaq minha babun wa nada munadin ya ba'i al-khayri aqbil wa ya ba'i ash-sharri aqsir walillahi utaqa'u min an-nar fi kulli laylatin, rawahu Ibn Majah wa sahahahu Al-Albani. Mwezi ambao au msimu ambao usiku wake wa kwanza unapoingia, mbora wa viumbe Bwana Muhammad anasema itakapokuwa usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, mashayatini wanafungwa, majini wanafungwa, inafunguliwa milango ya pepo na haifungwi tena milango hiyo mpaka mwisho wa mwezi huo. Na vile inafungwa milango ya moto na haifunguliwi milango hiyo mpaka mwisho wa mwezi, na inafunguliwa milango ya pepo na haifungwi milango hiyo. Kisha anaita mwenye kuita, ewe mwenye kutaka kheri, kimbilia kheri, ewe mwenye kutaka shari, achana na shari. Kisha kila usiku Mwenyezi Mungu kuna waja wake anawaacha huru na moto wa Jahannam. Ndugu zangu, msimu ambao ndani yake kuna usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000. Bwana Mtume anasema fihi lailatun khairun min alfi shahr man hurima khairuha faqad hurim. Bwana Mtume anasema ndani yake katika usiku huo kuna kheri nyingi, yule ambaye atakuwa ameukosa usiku huo basi amekosa kheri kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu akathibitisha maneno hayo ndani ya Qur'an, akasema katika sura Al-Qadr, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu al-malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Surat Al-Qadr, Mwenyezi Mungu akasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye cheo. Na kipi kitakujuza usiku wenye cheo? Bila shaka usiku wenye cheo ni bora ndani yake ibada kuliko ibada ya miezi 1000. Ndani ya usiku huo wanashuka malaika na Jibril katika kila maeneo kwa idhini ya Mola wao na kwa kila jambo. Hapana shaka usiku huo amani inatulia mpaka alfajiri. Huo ndio msimu wa Ramadhani, msimu ambao ndani yake watu wanafutiwa madhambi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun ma bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir, rawahu Muslim. Bwana Mtume anasema msimu huo ndani yake au katika msimu wa mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume akasema kati ya swala tano na swala, kati ya swala na swala, Ijumaa na Ijumaa, na Ramadhani mpaka Ramadhani, Mwenyezi Mungu huwasamehe madhambi waja wake maadamu tu wanaepuka madhambi makubwa. Madhambi makubwa kama kuzini, madhambi makubwa kama kuwafanyia ubaya wazazi wawili, madhambi makubwa kuua, madhambi makubwa kufanya shirikina, madhambi makubwa kufanya uchawi, katika ile hadithi ya saba al-mubiqat. Sasa ukiepuka hayo Ramadhani mpaka Ramadhani, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Msimu ambao, ndugu zangu Waislamu, mtu ambao umekuta huo mwezi wa Ramadhani alafu ndani yake akusamehewa, basi mtu huyo atakuwa amekosa neema kubwa na atakuwa ameangamia. Mausimun Umefanya nini kwa ajili ya kutaka wewe usamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umefanya nini kwa ajili ya kutaka wewe usamehewe madhambi yako? Umejikurubishaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Msimu ndio unaondoka, msimu wa mavuno, msimu wa mchumo ndio unaondoka. Kwa kuthibitisha hilo, Bwana Mtume akasema katika hadithi nyingine, alikuja Jibril akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, man adraka shahra Ramadhana famata falam yughfar lahu faudkhila an-nara fab'adahu Allah, qul amin ya Muhammad, faqultu amin. Bwana Mtume anasema, anasimulia, alikuja Jibril akamwambia Mtume, ewe Muhammad, hakika yule ambaye umemkuta mwezi wa Ramadhani kisha akapata mauti ikamkuta bila kusamehewa, basi hakika mtu ataingia motoni. Ewe Muhammad, sema amin. Bwana Mtume akasema amin. Katika hadithi kuna mambo matatu ambayo Bwana Mtume alikuwa anapanda kwenye mimbar akawa anasema amin, amin, amin. Jambo la kwanza ni ile ambayo tumezungumza, mtu ambaye Ramadhani imemkuta hajasamehewa. Lakini jambo la pili ni yule ambaye anataja Bwana Mtume mbele yake, utaje Bwana Mtume anataja Muhammad, baada ya kumswalia kumwombea dua anakaa kimya. Man dhukirtu indahu wa lam yusalla alayya, yule ambaye nimetaja mbele yake alafu hajaniombea dua, hajanirehemu, basi yule vile vile ameangamia. Lakini mtu wa tatu, man adraka walidayhi kilahuma wa ahaduhuma thumma lam yughfar lahu au thumma lam yadkhul aljanna, au yule ambaye amekuta wazazi wake wawili wako hai halafu hakuingia peponi. Huo ndio msimu wa Ramadhani, msimu ambao ndani yake Waislamu walipata ushindi mkubwa katika vita vya Badr ambavyo vilipiganwa katika mwezi 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijiria. Vita vya Badri ni vita vikubwa kwa Waislamu. Waislamu walikuwa wachache, makafiri walikuwa wengi, lakini katika vita ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha malaika wake kuja kuwapa nguvu Waislamu, na Waislamu wakapata ushindi mkubwa katika vita ile ya Badr. Ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, vita ilipigana mwezi 17 mwezi wa Ramadhani katika eneo la Badr, walipoenda hija wanalielewa. Lakini vile vile msimu ambao ndani yake ulipatikana ushindi mkubwa kwa Waislamu kuichukua na kuiteka mji wa Maka, kuifungua Maka baada ya makafiri kuvunja mapatano au mkataba wa sulhu Hudaybiyah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuingia Maka mara ya kwanza, wakaja wakamzuia, wakafanya sulhu. Sasa makafiri wakavunja yale mapatano ya sulhu, basi Bwana Mtume akaingia katika mji wa Maka. Na angalia jinsi gani Mwenyezi Mungu alitia hofu katika nyoyo za makafiri Makureshi wa Maka, wote wakaingiwa na hofu pale akipigana vita na kupigana vita, isipokuwa ikawa salama na amani, mji ukachekwa kwa salama na amani, ikafunguliwa Maka na ndio ukawa mshindi mkubwa kwa Waislamu. Ilikuwa mwezi 20, tarehe 20 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 wa Hijiria. Msimu ambao ndugu yangu Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi katika kumi la mwisho kufanya ibada kama ambavyo Bibi Aisha anasimulia, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, rawahu Muslim. Kama hadithi anasimulia Bibi Aisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho kufanya ibada vile ambavyo hajitahidi katika masiku mengine ya Ramadhani. Sasa angalia msimu huo neema zake na baraka zake, alafu Muislamu unacheza karata na kera, alafu unataka uingie peponi kama kumsukuma mlevi. Pepo haingii kijinga jinga. Mausimun kana nabii sallallahu alaihi wasallam yazdadu juduhu fihi, mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazidisha ndani yake ibada, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, kufanya ibada kutoka radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishabashiriwa pepo, lakini bado katika mwezi wa Ramadhani alikuwa anajifungua kibwebwe kufanya ibada, kuongeza nguvu ya ibada. Lakini mimi na wewe tunaona kwamba Ramadhani inakuja na kwenda, imekuwa ni mazoea kwetu Waislamu. Ramadhani imekuwa ni kama vile mazoea, kama vile ligi ya soka, ligi ya mpira, inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, mtu haikuathiri. Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, lazima ikuachie athari katika nafsi yako, ujione pale ulipokuwa mpata mabadiliko Si Ramadhani ya kuacha hivi hivi, lazima Muislamu ubadilike. Mwangalie huyu mtume wa Mwenyezi Mungu kashabashiriwa pepo, dua naiomba inakubaliwa, lakini bado anakazana katika mwezi wa Ramadhani kufanya ibada. Lakini Waislamu wa leo tumekuwa bado majadiliano mengi, maulizo mengi. Angalia salafu saleh, kuna riwaya kupokea sawa sawa kupokea Qatada, anasema Amr ibn Abdullah bin Qais rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, huyu bwana ilipomfikia mauti akawa analia sana kumfikia mauti. Sasa wenzao wakamuuliza, sawa sawa, wengine wakamuuliza, bwana, mbona Amr, mbona unalia sana? Je, unaitaka dunia? Maana unaipenda dunia au unalia kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutoa katika mauti fadha? Akasema la, silii kwa ajili ya mauti wala silii kwa ajili ya kupenda dunia, nalia kwa ajili ya kuikosa Ramadhani, nalia kwa ajili ya kusimama kisimamo cha usiku cha mwezi wa Ramadhani. Analia si kwamba yeye anakufa, analia si kwamba yeye anaacha familia, lakini analia kwa ajili ya kuikosa kiu cha mwezi wa Ramadhani, analia kwa ajili ya kukosa kiamu cha mwezi wa Ramadhani. Angalia watu jinsi gani walikuwa na uchamungu. Mtu halii kwa ajili ya kufa wala halii kwa ajili ya kuacha dunia wala watoto wala mtu, la, analia kwa ajili ya kuikosa kiu cha mwezi wa Ramadhani na kukosa kisimamo cha mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ibada itakuwa tuifanye ibada kikweli kweli, ibada si ya mchezo.
Loleza TV. Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.